Asanteni wanakwaya, kwa hakika neno la Mungu litasimama ya ulimwengu yote itakwisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa na amenipa uhai na uzima asubuhi ya leo, na pia namshukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama mbele yake na mbele ya watu wake asubuhi hii ambao ametuamsha kila mmoja wetu. Tena nataka nishukuru provost wetu ambaye pia ni Vicar General wa Diocese ya Nairobi kwa kunikubali niingie katika kikao hiki ili tuweze kushiriki neno la Mungu pamoja. Neno ambao tutaweza kushirikiana asubuhi ya leo litatoka katika Injili tuliyosomewa ya Yohana mlango wa 4 kuanzia hapo mstari wa 31 hadi 35, lakini itaguza mistari iliyoko hapo mbele kwa hiyo mlango ama sura, na pia inayoendelea hapo mbele kidogo. Na ujumbe wetu ni kichwa chake ni wakati wa mavuno. Ni wakati wa mavuno ama it is harvesting time, it is harvest time, kulingana na vile neno katika Injili inavyosema katika somo tumesomewa. Tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 inasema kuna wakati ama kuna majira ya kila jambo, na tunaona inaelezea vizuri, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kung'oa ama kuondoa yale ambao yamesha mea, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, ama kuna wakati wa kila jambo. Na kwa hivyo kuna wakati ambao tunajipata ni wakati wa furaha, ni wakati wa kulia, ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kuvuna, na ni wakati wa kufanya jambo hili ama hili. Kama vile tunavyojipata ni wakati wa kufanya kazi, wakati mwingine tunajipata ni wakati wa kupumzika ama wakati wa kulala. Na kuna mfano mzuri hasa katika nchi yetu saa hii, ni wakati ambao tuko katika wakati wa uchaguzi. Kuna wakati ambao ni wakati wa campaign unaoendelea, na tunaona yale ambao inaendelea. Na tukiingia hata katika hali ya mambo ya hali hata ya maisha, tuko katika nyakati ambao ni nyakati tunaweza sema ni ngumu ama hard economic times. Wakati tunaona uchumi umeenda chini, na si hapa nchini kwetu tu, lakini ni ulimwenguni wote. Na tunaona ni kila majira na jambo lake ama na mambo ambao inayotendeka. Na tukiangalia vile vile tu katika maisha yetu ya kiroho, tunaona ni nyakati ambao ni za mwisho, nyakati ambao zilitabiriwa, na ni nyakati kwa maana zile ishara tunazoshuhudia Zinatuonyesha waziwazi wakati wa mwisho umefika. Na kwa hivyo ni wakati wa kuweza kutambua, hasa sisi tukiwa Wakristo, ni wakati ambao ni wakati wa mavuno, na wakati ambao tunahitajika sisi kama kanisa tuwe watu ambao watajua ya kwamba muda tayari umekwisha, na tunatakikana kuwa watu wako tayari na watu wako katika ile kazi ambao Mungu ametuitia. Katika sehemu ambao tumesomewa katika Injili hiyo ya Yohana, tunaona inafuatia wakati Yesu alipokuwa amepatana ama alikuwa amempata ule Msamaria, mama Msamaria katika pale kisimani. Na tunaona Yesu Kristo akiweza kuzungumza na huyu mama, na wakati alipomuuliza maji, tunaona vile conversation yao ilivyoendelea na mwishowe vile ilivyokuja kutokea. Na katika hiyo sehemu tunaona hasa katika hiyo mlango hapo, tunaona inazungumziwa sana kuhusu ni kama kukula na hata kunywa. Kwa maana tunaona Yesu Kristo anauliza huyu mwanamke maji ya kunywa, na tunaposikia hapo tunasikia pia wanafunzi wa Yesu walikuwa wametoka kwenda kutafuta chakula, na tunaona hata wakati waliporudi sasa, wakati walipompata akizungumza na huyu mama, wakamwambia, Rabi, uweze kupata kitu ama uweze kuja na uweze kula. Na tunaona Yesu anaendelea kuzungumza kuhusu tu chakula, lakini chakula ya Yesu alipokuwa akizungumzia haikuwa ile chakula wanafunzi wake walikuwa wanafikiria, ama ile tunaweza fikiria ama tunaweza taja kwa kimwili kama mwanadamu, lakini alikuwa anazungumza kuhusu chakula, na vile anavyowaeleza hapo, ile chakula ninayonena juu yake nyinyi hamuijui. Na vile vile tu alivyoweza kueleza ule mama, ule mwanamke, akamwambia ile maji ninayoongea juu yake ni maji ya uzima. Ukiyakunywa haya hutakuwa ama hutapata kiu tena. Na tunaona Yesu akizungumzia haya maneno ambao ni ya kula na kunywa, na akaweza kueleza wanafunzi wake, akawaambia ile chakula ninaongea juu yake na ile ambao inamfanya awe ameshiba ama hasikii njaa ama hahisi njaa ya kimwili, ni kwa maana anatenda yale ama anafanya kazi ya ule ambaye aliyemtuma. Na tunaangalia hayo, inatupeleka katika Mathayo 4:4, wakati Yesu Kristo akiwa pale jangwani, wakati wa kufunga na wakati alikuwa anaomba, tunaona akieleza vile mwanadamu ama hawezi akaishi kwa mkate, lakini ni kuishi kwa neno ambao ni neno la Mungu. Na tunaona vizuri akihidhirisha ya kwamba hata nyakati zile alikuwa pale kisimani na ule mwanamke, na wakati wanafunzi wake walipokuwa wameondoka pale, alikuwa tu angali anatimiza yale ambao Mungu babake alikuwa amemwambia ama alikuwa amemtuma aweze kufanya. Na tunaona Yesu akisema ya kwamba, akikiri kabisa ya kwamba yeye kushiba kwake anashiba kwa maana tayari ameweza kukamilisha, ameweza kuona Yale ambao Mungu alivyomtuma aweze kufanya imetendeka. Na tunaona vizuri sana Yesu Kristo maono yake ilikuwa tu anaangazia kazi aliyokuwa amekuja kuifanya pale msalabani, na alikuwa amekuja kufanya ili wewe na mimi tupate kufunuliwa na tupate kurudishwa katika zizi ama katika urithi wa ufalme wa Mungu. Na tunaona Yesu Kristo akisisitiza hayo ya kwamba kushiba kwake ama furaha yake ni kutimiza lile Baba Mungu alivyokuwa amekuja, alivyokuwa amemtuma kufanya. Na tunaona tunaposoma katika Yohana 17 mstari wa 4 ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anakiri akisema ya kwamba Mungu anatukuzwa, anainuliwa wakati Yesu Kristo anapomaliza ile kazi alikuwa amekuja kufanya. Na tunaposoma Yohana sura ya 5 mstari wa 17 inasema ya kwamba ama Yesu Kristo alikuwa anaelezea wanafunzi na wale waliokuwa wakimsikiliza hata Mafarisayo ama wanasheria ya kwamba babake anaendelea kufanya kazi na kutenda kila wakati. Yaani ya kwamba babake anafanya kazi kila saa na kila dakika. Na tunaona katika Yohana sura ya 19 mstari wa 30 ya kwamba Yesu Kristo pale msalabani alisema imekwisha, it is finished. Akaweza kutoa sauti na akasema imekwisha. Kumaanishaje? Kumaanisha ile kazi ambayo alikuwa ametumwa kufanya, ameshamaliza kazi yake, ile kazi ya kutufia pale msalabani, na ndiyo tuweze kupata uzima na uzima wa milele. Yesu Kristo katika hiyo sehemu tumesoma, anaweza kufunulia wanafunzi wake na wale wote waliokuwa wakimsikiliza ni nini ambao inamuhifadhi, ni nini ambao inamweka mpaka kiasi ya kwamba hahisi njaa ya kimwili, lakini inakuwa ni furaha kwake wakati anapoona kazi inaendelea. Na anawaambia ya kwamba kazi ile ambao aliyokuwa akitenda, alikuwa anatenda na ndio ilikuwa inampa nguvu na ndio ilikuwa inamuendesha. Na anaambia wanafunzi wake ya kwamba nao wakiweza kushika na kuelewa, basi itaweza kuwabadilisha na itaweza kuwaweka katika ile hali ambao nao hawatahisi ile njaa, hawatahisi ile kiu, lakini wataweza kuwa na furaha na wataweza kuona ya kwamba Mungu ameendelea kujidhihirisha katika maishani mwao. Wakati nilikuwa ninatazama haya na nikaona vile Yesu Kristo alikuwa ametosheka na vile pengine hawa wanafunzi wake hawakuwa wanaelewa wakati walimpata akiongea na ule mwanamke, kwa maana wengine waliulizana, si alikuwa na njaa na kiu, na saa hii hata hataki kukula? Wakadhania pengine amepewa chakula na mtu, lakini haikuwa imefanyika hivyo. Lakini tunaona vile alivyokuwa, na nikaangalia nikaona Isaiah 61 wakati Yesu Kristo alipozindua ile manifesto yake. Nimesema tuko katika nyakati za kampeni ama wakati wa uchaguzi, ambao tunasikia viongozi wetu wengine wanasimama na wanasema manifesto yangu ndio hii, yaani ile kazi ambao watatufanyia ama ile ambao wanatarajia kufanya. Lakini nikaona ya kwamba kufaulu kwake Yesu Kristo, aliweza kufaulu kwa maana yeye wakati aliposimama na alipokuja ulimwenguni, yeye hakushughulika kando na mambo ya ulimwengu. Kwa maana hatusikii wakati Yesu ama wale ambao walikuwa wafuasi sana wa Yesu Hatusikii walikuwa wamemiliki ama walikuwa wameown plots ama utajiri fulani, lakini tunaona ya kwamba waliweza kushikilia na kuangazia kazi ambao iliyokuwa mbele yao. Na tunaona Yesu Kristo hasa akiangazia manifesto yake ambayo ilikuwa ni kuleta wokovu, ambayo ilikuwa ni kuja na kufungulia waliokuwa wamefungwa, ambayo ilikuwa ni kuja na kuponya ambao walikuwa wamegojeka, ambayo ilikuwa ni kuja na kutupatia uzima, kutupatia uhai wa milele. Na tunashuhudia hayo vizuri sana wakati alipo nena kwa huyu na huyu mwanamke. Tunaona mwanamke Msamaria ambaye alikuwa amepotea na ambaye alikuwa na shida mingi, wakati wa kukubali kunywa yale maji, na Yesu Kristo akamueleza na akapata kuelewa. Tunaona huyu mwanamke Msamaria anaondoka na anaenda kutangazia wanakijiji ama wenzake pale, kujeni muone na ama mushuhudie, mumuone huyu Mesaya. Na wakaweza kuja, na tukaona ya kwamba huyu mwanamke baada ya Yesu kumweleza aliweza kutengeneza mavuno. Na tunaona ya kwamba mahali hapo Yesu Kristo aliweza kunenea wengi na wakaweza kuingia katika zizi, katika ufalme, na wakafunuliwa. Na tunaona ni mavuno. Na ndiposa hapo tunasoma tunaona ya kwamba hawa wanafunzi, unapoenda katika huo mlango mstari wa 38, Yesu anawaambia ya kwamba wanavuna mahali ambao hawajafanyia kazi. Na tunaona hawa wanafunzi wakati wale watu wa kijiji walivyokuja, kwa maana walikuja wakati waliambiwa wakuja waone Mesaya, walikuja na waliweza kuletwa kwa Yesu na waliweza kuelezwa. Kwa hivyo tayari mavuno ilikuwa na ilikuwa imefanyiwa na wengine. Yesu Kristo tayari ametayarisha shamba, na kwa maana wale wako hapo mbeleni wametayarisha, na kwa hivyo mavuno itayari, na hii mavuno itayari. Kwa hivyo inabidi sisi na wale wengine ambao ni Wakristo tuweze kutangaza na kusema ya kwamba Yesu Kristo amekuja, na amekuja kuweka huru, na amekuja kutuokoa, na amekuja kutubadilisha, na ili tuweze kuwa watu ambao wanaishi na tumaini. Na tunaona katika Mathayo 9 mstari wa 37 ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anasema ya kwamba mavuno ama kazi ni nyingi, lakini watendakazi ni wachache. Na hawa watendakazi ambao wanaohitajika, kwa maana ni wakati wa mavuno, ni akina nani? Wale ambao wanaohitajika ni wewe na mimi, na ndio tunaitwa. Na kwa hivyo ni lazima hata wakati kama hii, wakati kama huu ambao tunayoishi, wakati ambao kuna mambo mengi na tunaona ya ulimwengu imebadilika, tunaambiwa ya kwamba tuweze kujihusisha tu na kujihusisha na kazi ambao itaweza kutuletea mazao na ambao itaweza kutupeleka mbele za Mungu, na kazi ambayo itaweza kutusaidia kueneza na kuwa washiriki na kuwa watu ambao wanavuna katika ufalme wa Mungu. Na wakati nilikuwa ninawaza haya, nikaona jambo ambao ni la maana sana. La kwanza ni ya kwamba huyu mwanamke aliweza kutambua yeye ni mwenye dhambi. Na kwa vile alitambua yeye ni mwenye dhambi, nasi wakati tunatambua ya kwamba sisi ni wenye dhambi na ni wahitaji na tunahitaji kuponywa hali zetu, basi wakati tunapotambua hayo tunakuwa watu ambao watakuwa wamenyenyekea na watu ambao watakuwa wamekubali hali zao, na katika hii hali tutaweza kuwa washiriki katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona mwanamke akikubali hayo na anakimbia katika mji na anawaeleza na anakuja na anakuwa mtu wa kushiriki katika yale mambo ama kazi ya kuvuna.
Na tunaona kupitia yeye na kupitia kupokea hilo neno akaweza kuwa mshiriki katika ile kazi ya kuvuna. Na kwa hivyo mpendwa, tunapojikubali, tunapotambua ya kwamba sisi ni wenye dhambi na ni wahitaji, na sisi tulikuwa tu pale, na tuweze kuangazia tu, tusiangazie ya ulimwengu, tusiyatazame kama vile wanafunzi walikuwa tu wanafikiria mambo ya chakula ya kimwili, lakini tufikirie chakula ile Mungu alivyokuwa akisema, ambao ni chakula ya kushibisha kiroho. Basi tutaweza kuwa watu ambao wataweza kutenda hii kazi. Na jambo lingine ni ya kwamba ni kuendelea kujitoa kabisa, na katika ile hali ya kutumika tuwe ni watu ambao wako focused na watu ambao wako committed, watu ambao hawaangalii kando, lakini wamesimama imara wakiwa wanataka kumtumikia Bwana Mungu wao, naye ndiye Yesu Kristo. Tunaposoma katika Luka Mtakatifu mlango wa 10 hapo mstari wa 38 kuendelea, ni ile injili tulikuwa tunasoma last Sunday. Inaeleza vizuri vile Yesu alivyoambia hao wanawake wawili, Martha na Mary. Akawaeleza ya kwamba Mary ametafuta na anatamani ile jambo ambao haiwezi ikaondolewa kwake, na ikawa ni ile kumtumikia Mungu, ni ile kutaka kujua ni nini inayohitajika katika maisha. Na tunaona vizuri ya kwamba Mary akiweza kuyakubali hayo na akiweza kujua zaidi. Na kwa hivyo tuache kushughulika kama Martha. Yaani tunaingia hapa na tunataka kutafuta ya ulimwengu, lakini tunaitwa ili tuweze kushiriki katika mavuno, katika hii kazi ya kuvuna kwa njia ambayo imekamilika na itampendeza Mungu. Na tukishafanya hayo, tunaambiwa ya kwamba kuna reward, kuna taji ambao inatugoja. Bwana asifiwe. Katika Wakolosai 3 mstari wa 24 ya kwamba tutaweza kupokea taji, tutaweza kupokea reward, kwa maana katika hii hali ya kutumika katika kazi ya mavuno tunaweza kupewa taji, kwa maana tunamtumikia Yesu ambaye ametuita. Na kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa mavuno. Hebu Mungu akatusaidia, hasa sisi ambao ni Wakristo, tuweze kushiriki katika hii kazi. Tuache ya kando, tuache kutazama ile inayotendeka na ambayo inatuzunguka, lakini tujue kuna chakula ya kiroho, kuna jambo ambao tunaweza fanya ambao inafanya Yesu Bwana wetu aweze kufurahi, na pia tukifanya hivyo itaweza kufurahisha hata katika maishani mwetu, itaweza kutufurahisha sisi tunapoendelea kushiriki habari njema kwa wenzetu, tunapoendelea kukaa na kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi tutakuwa watu ambao watakuwa wakitimiza na wakishiriki lile jambo kuu ambao Mungu amekuitia, ambao ameniitia, ambao ameita wafuasi wake wote, na ni jambo la kushiriki katika kutimiza Matthew 28 ambao ni Great Commission. Na kwa hivyo wewe na mimi tumeitwa tuweze kuwa watu ambao watakuwa wakishiriki katika kuvuna, na ni kuvuna katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuweze kutambua ya kwamba sisi ni wenye dhambi na ni wahitaji. Tuwe watu wa kujiachilia na tuwe watu wa kujua ya kwamba Mungu ako pamoja nasi na ametubadilisha, na tukitambua hayo basi tutaweza kuwa watu ambao watajitoa kabisa na kuweza kushiriki katika ile kazi. Na si bure, unapofanya kazi kumbuka kuna mshahara, na ile mshahara ambayo tunaopokea sisi kama Wakristo tunajua ni uzima wa milele. Bwana atusaidie na tuweze kujitoa na tuweze kushiriki katika kazi ya kuvuna, kwa maana tayari mavuno ni tayari na tendakazi ni wachache. Watendakazi watatoka wapi? Watendakazi Ni wewe na mimi tuweze kujitoa, na tukifanya hivyo basi itakuwa furaha na utukufu kwa Mungu, na pia itakuwa ni baraka na furaha katika maishani mwetu, kwa maana tutaishi tukiwa na tumaini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua. Umetuita tuwe watumishi katika ufalme wako. Tunaomba ukatusaidia na kutambua nyakati tulio sasa, ya kwamba the harvest is ripe but the laborers are few. Tunaomba ukachagua kila mmoja wetu na ukatushirikisha katika ufalme wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.